Mambo vipi jamani, karibuni sana katika video ya siku ya leo, na kama kawaida siku ya leo naonesha jinsi ya kutia unyevu kwenye nywele zako za kiasili. Yaani wewe kama unatafuta namna ya kuweza kukuza nywele yako ya kiasili, yaani usiangalie kwingine, hapa umefika, hapa ndipo nyumbani pa content za uhakika 100%. Yaani hapa hatuna mbambamba, content za uhakika. Kwa hivyo hapa leo tunatumia Cantu Leave-In Conditioner. Kwa hivyo yani nawafunza jinsi ambavyo unaweza kutia unyevu kwenye nywele zako. Unyevu ni kitu cha muhimu sana katika utunzaji na ukuzaji wa nywele ya kiasili. Mie natumia hii hapa, na hakikisha kwamba wakati unanunua product yoyote ya nywele, hakikisha kwamba unaangalia side ambayo imeandikwa haina product hatari kwenye nywele zako. Kuna product zingine ambazo zimewekwa kwenye mafuta za nywele ambazo ni hatari, zinaharibu nywele yako, zinasababisha nywele yako inakuwa kavu. Kwa hivyo ndio maana nawaonesha haya maelezo kwenye hili kopo hapa. Unaona kwamba zile hazipo zenye zimeandikwa no, ina maana ni hatari na zipo kwenye haya mafuta. Kwa hivyo pia tunaenda kutumia hii curling cream, coconut curling cream from Cantu. Nimeitumia kwa muda mrefu, naipenda. Mbona naipenda? Kwa sababu hii nikipaka kwenye nywele yangu huwa inahifadhi unyevu kwenye nywele zangu kwa muda mrefu. Yaani ina moisturize vizuri, inatia unyevu vizuri sana. It really moisturizes my hair. That's why I really love it so much. Kwa hivyo tutaanza kwa kufanyaje? Kwa kugawa nywele namna hiyo. Na pia kabla ya hapo nahakikisha kwamba yani ninapaka mafuta kwenye ngozi yangu ya kichwani, nilikuwa sijapaka kwa muda mrefu. Kwa hivyo pia nimepaka nikamasaji, na hakikisha kwamba you are working your hair in smaller sections. Hakikisha kwamba yani unagawa nywele katika sehemu ndogo ndogo, iwe rahisi kwako kuweza kuihudumia nywele yako isije ikakatika. Wakati unaichana nywele yako, hakikisha kwamba unaanza kwenye ncha za nywele huku ukienda chini kwenye mzizi, alafu kwenye sehemu ndogo ndogo ukimaliza unafunga kwenye tuta, unaenda kwenye sehemu nyingine. Inasaidia sana kufanya nini? Kuzuia nywele yako isikatike. Na pia unaona kwamba ninapaka leave-in conditioner, ninaweka ile cream ya kucurl, alafu juu yake ninapaka mafuta. Yaani ninaweka layer, ni kama ninafunika. Unaona kwa mfano ukipika chakula alafu unafunika mvuke usitoke. Nafunika hivyo ndo unyevu usiweze kutoka yani. Unaona sasa nitakaa na hii nywele kwa muda wa siku kadhaa kama nywele yangu itakuwa bado ina unyevu. It will be wavy, it will be so so soft. Sawa sawa. Mimi nafanya hivyo jamani. Nywele ni kazi. Kama wewe ungependa kuwa na nywele nzuri, nywele yako ikue, ikue nyingi, iongezeke. Nywele ni kazi. Hautarajii kwamba uwe na nywele nzuri wakati wewe haujali nywele yako, ndo huyo nywele yako hata wakati unaenda kulala ndo wewe unajifunika na vitambaa vile vyovyote tu, vistocking, unalala hivyo. Hauna hata kofia nzuri, bonnet nzuri, ile ya material ya kuteleza, kulinda nywele yako namna hii. Wewe tu labda umeachilia nywele yako wakati unaijali, na wakati unaenda saluni unaachia watu ambao wanaharibu nywele yako, hawajali, wanaichana nywele yako wakati ipo kavu, wanaichoma na moto kwa kublow dry, kunyoosha sana. Jamani, tusiwe hivyo. Nywele zetu zinapendeza na zinahitaji tu muda zaidi wa kuzihudumia, na unaweza kuwa na nywele nzuri jamani. Hakikisha kwamba unapunguza moto, unapunguza kunyoosha nywele yako. Sawa sawa, tunafanya namna hiyo jamani. Kama una swali pia unaweza kupost pale chini kwenye comment section, na kisha kwamba unabofya kwenye kitufe kimeandikwa subscribe ili ukaweze kupata notification wakati tunapakia video jamani. Tunapakia video kila wiki. Hapa tumerudi. Nilikuwa tu nimejipa likizo kidogo, lakini nimerudi kama kawaida. Unaona sasa nywele yangu ndio hiyo hapo, ni ina unyevu, it's very moisturized and very looking nice. Okay? Very cute, very demure. Sasa jamani, kama huja subscribe sijui utakuwa unasubiri nini. Kule mtandao wa Facebook pia tuko kule, kwenye mtandao wa TikTok pia Tuko kule. Majina ni haya haya nayotumia hapa kwenye mtandao wa YouTube jamani. Kama haujabofya kwenye kitufe chekundu, naomba ukaweze kubofya. Jamani, asanteni sana. Hehe. Mimi ni furaha yangu kuwaonesha na kuweza kuwasaidia mkaweze kupata kuwa na nywele nzuri jamani. Kama una swali, naomba ukaweze kupakia pale chini, kupakia ama kukomenti, vyovyote vile, na kuomba ukaweze kuandika pale chini. Asanteni, kwa heri.